Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Wakati Simba wakiwa katika harakati za kukamilisha ujenzi wa viwanja vyao vya mazoezi, makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amewapiga kijembe kwa kueleza uwanja huo wamejengewa na Mohammed Dewji na si nguvu zao. Mwakalebela ameibuka na kusema wao kama Yanga wameanza mchakato wa kujenga uwanja katika eneo walilokabidhiwa na serikali Kigamboni, na akieleza wataujenga kwa nguvu zao wenyewe. Kiongozi huyo amefunguka akisema kwa kushirikiana na wananchi anaamini watapambana kwa kila namna ili kufanikisha zoezi hilo ambalo linachukua muda kukamilika. Sisi tutajenga uwanja kwa nguvu zetu, hatushindani na Simba ambao wamejengewa uwanja na Mo Dewji. Tutajenga uwanja wa kisasa kwa nguvu za wanayanga wenyewe. Hayo ni maneno ya Mwakalebela, lakini mimi sidhani kama yupo sahihi kwa anachokisema. Sidhani kama kuna mwekezaji atajitokeza sasa hivi akasema leo hii mimi nataka kuijengea Yanga kiwanja, alafu wao wakakataa. Hayo yote wenyewe wanasemaga labda ni maneno ya mkosaji. Yanga ina miaka 84 tangia kuanzishwa. Hizo nguvu bado tu hazijaungana na kuweza kujenga kiwanja. Simba hata wenyewe wakiwa chini ya wananchi, wakiwa wanajitegemea wao kama wao, walishindwa mpaka sasa hivi wamekuwa chini ya uwekezaji, ndivyo wameweza. Kwa hivyo basi tusijidanganye, mimi nawasihi tu viongozi tusijidanganye, wanayanga tusijidanganye. Kujenga uwanja sio jambo la kitoto. Lingekuwa ni jambo la kitoto miaka 80 na yote ungekuta tayari wana uwanja ambao umekamilika. Kwa hivyo Fredrick Mwakalebela basi nadhani kauli yake hiyo inaweza ikawa sio sahihi kama kweli ameitamka. Lakini pia akijitokeza hapa Manji kusema anachukua Yanga na kuijengea uwanja, sidhani kama kutakuwa kuna complication ya aina yoyote. Hizo ndo vijembe vya Simba pamoja na Yanga, hawa huwa hawaingiliwi. Ni mahasimu wawili ambao hawawezi kuishi katika zizi moja. Sport Leo, niachie maoni yako, subscribe, like pamoja na kushare. Mletaji wa taarifa hii alikuwa Rehema Kavishe. Nikusihi tu mpaka wakati mwingine. Bye bye.